Mushiri. Mushiri ni aje?
Salama sana.
Salimia Wameru.
Anto Amero Mugeni.
Ikwega.
Ikwega.
Naitwa Mushiri.
Yes.
Kutoka hapa Mlima na tumefurahia sana.
Sema kutoka hapa Waru. Nyinyi hamkuwa mnajua ni mlima.
Sisi ni kutoka hapa Mlima na tunafurahia sana kukua hapa Meru FM.
Mmefurahi ajabu, si ndio?
Kabisa.
Wacha nikaribishe msichana mrembo anaitwa Wambui. Mambo vipi?
Poa sana.
Salimia Wameru pia wasikie vizuri wamesalimiwa na msichana mrembo kutoka huko Murang'a. Ni Murang'a ama ni Nyeri?
Zote.
Zote.
So everyone from Meru, nĩngwenda kũmũgeithia mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Wambui. Yeah.
Etagwa Wambui. Na Wambui na Mushiri, huwa mnaongelea nini hasa? Kwa sababu nimeona vitu na GBV na kanisa, yani jukumu la kanisa katika kupigana na gender based violence, si ndio? Vitu kama hizo.
Naam, kweli.
Nataka unielezee kwa
It is a body of youth from the Orthodox Church Youth Association of Kenya, in conjunction with AAC, AACC, that is All African Church Conference of Churches, ambao we are advocating for what we call gender-based violence.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunafanya campaign against it, and it is our big role as youths of Kenya and all Africa tuhakikishe kwamba haya mambo yanajulikana.
Yes.
We stand out and we stand tall kuhakikisha these things are
Na GBV ni nini? Unajua kuna Meru anafikiria ni GB, ile memory card ya GB.
GBV.
Kwanza hata mimi by the way nimesikia hivyo nikashindwa. What is not happening here by the way, master, hebu tuelezee what is GBV. Inaitwa GBV ama inaitwa aje?
Inaitwa GBV.
Unajua hii generation iko na maneno mingi sana, wakati wetu hatuko na mambo kama GBV. Yes, tuambie ni nini, master?
GBV ni gender based violence, ama kwa Kiswahili ni dhuluma ya kijinsia.
Yes. Yes.
Na Kikuyu.
Ni hiyo tu.
Yani kudhulumu different anto ba different genders.
Genders. Yes.
Yes. Bakethirwa bakithulumiawa. Si ndio?
Kweli kweli. Yes.
Wethirwa ni arume bakethirwa kwa antu wengi, wajua watu wengi walikuwa wanafikiria Kawira amefukuzwa kwa sababu Kawira Mwangaza amefukuzwa kwa sababu yeye ni mwanamke.
Yes. Aha.
Yeye hakufukuzwa kabisa kwa sababu ni mwanamke. Uongozi wake, watoto wetu wa kiume na pia wa kike.
Ni kweli.
Ndio. Na nyinyi mmeanzia kwa kanisa.
Kweli. Yes.
Hata watu ambao wako kwa kanisa mna protect.
Yes, wote wote, because the big role of church ni kuhakikisha wale wanaenda kanisa na wasioenda wote they are protected, kwa sababu kama ni constitution haiangalii yule asiye kwa kanisa, and that is the big role of the Orthodox youth in Kenya and AACC kuhakikisha kwamba tunasimama na tuna enlighten people kuhusu the gender-based violence in the society, in schools, in churches, and everywhere that we can reach people.
Yeah. Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
Asante. Nataka uniambie kanisa sasa.
Naam. Yes.
Kanisa, labda kuna kesi ambazo mmesikia ambazo zinahusiana na watu ambao wanadhulumiwa, wasichana ama wanaume.
Ni kweli.
Kuna kesi ambazo mmesikia na mkaenda mkachukua hatua ya kwenda kuweza kusababisha ama kuweza kuprotect wale ambao wanadhulumiwa.
Naam, kesi ziko na the moment we get those cases tunahakikisha kwamba we have done reconciliation na pia tumeingililia kati kuhakikisha that all these issues zinasuluhishwa katika society, katika everybody, na tunahakikisha kwamba tukitatua
Unamsikia? Mwambie chukue, mchukulie mikrofoni ikaribie karibu na yeye, si ndio?
Sawa sawa, master.
tunazitatua katika njia ya Kikristo na pia tunahakikisha kwamba the violation haiendelei kabisa.
Na wajua mimi kuwa mwanahabari, pole, kuwa mwanahabari, kitu ambacho kilinichochea Ni kutizama televisheni ama runinga na kusikiliza redio.
Naam.
Ndo nikasema siku moja lazima nitakuwa mwanahabari. Wewe na Wambui ndo mseme kwamba tunataka kupigana na hao watu ambao wanabagua watu kama ni msichana ama mwanaume. Kuna kitu ambayo iliwachochea, kuna kitu ambao, kuna kile kitu cha ndani kilisema, "Ah, siwezi vumilia kuona hii kitu ikifanya nini." Hiyo ambayo ilifanya.
Unajua
Sijui.
GBV sio lazima iwe ati ni dhulma ya kivita ama nini, but unapata wakati mwingine matusi yakizidi yanaleta that esteem, eh? And hiyo ndiyo kitu ambayo unapata mtu haji mahali tunakutana kwa sababu esteem yake ishakuwa chini ama amekuwa akidhulumiwa kwa njia moja ama nyingine, na by that unapata the more tunapoteza watu, the more we are more concerned about them.
Lakini hii GBV, hii GBV ikitajwa gender based violence, kuna baadhi ya watu hufikiri kwamba ni wasichana wanadhulumiwa zaidi kuliko wanaume.
Yes. Naam.
Watu wengi ukitaja GBV akili inaruka tu kwa msichana, sijui kwa nini. Wambui, hebu niambie kwa nini watu wengi wanafikiria kwamba ni wasichana ambao wanadhulumiwa kuliko wanaume?
I believe that the way we have grown from our childhood till now, tumegrow tukijua ati the female child ndio wanadhulumiwa kabisa. Na venye tunajuanga ati male boys, male child matiaragia ko hawaongeangi.
Na tuongeangi.
So mimi chenye naweza sema ni ati as we are creating awareness, we create for both male and female. Yes.
Yes.
Do we?
Eh. Yani for both, si ndio?
Yes.
Yes, for both, because the male child matiũĩ kwaria, matiũĩ kwĩyarĩrĩria, na wakienda kujiongea penye wataenda kujiongea, wataambiwa we ni mwanaume, enda ujikaze.
Yes. Nataka uchukue mfano. Umesikia kelele kwa nyumba fulani, mwanaume na mwanamke wakiteta, wakipigana, nini nini nini, na saa hiyo mwanamke ndo anapiga mwanaume, alafu watu wakiingia ataanza kunyenyekea, ona venye amenipiga, eh? Watu wase watakuja waseme huyu mwanaume mbona huyu mwanaume anapiga mwanamke? Na saa hiyo mwanamke ndo alikuwa anapiga huyu mwanaume. Mbona sasa iwe hivyo? Mbona nimeona kesi mingi hata huko huko naishi huko, unasikia kelele, mkienda mnakuta mwanamke ameanza kunyenyekea, ananigonganga kila siku, na yeye ndo anachapanga huyu mwanaume, lakini mwanaume anamenyenyekea tu. Kwa nini?
Unajua, unapata at all times mwanaume anajulikana kukuwa masculine. So at any given point wakati kuna vurugu kwa nyumba, hata kama ni mwanamke anafanya ile vurugu, mwanaume atasemekana ni yeye tu. And that is where now sisi kama kanisa tunaingililia, especially the youths, eh? We must make sure tumeingia kwa the root cause. Kwa nini kuna vurugu? Unajua, now from there you will know kwamba haya maneno yanafanyika kutoka kwa mwanamke, kwa sababu the moment tumeamua ati ni mwanaume anapigana ama anafanya ile dhulma, haitakuwa tumesuluhisha kihalali.
Ni ukweli.
But now if we get down tufanye the mediation together, then we
Yes.
Wajua violence si lazima mtu akupigana.
Yes.
Mtu anaweza kufanyia kukuhurt hata mawazo.
Yes.
Mtu yani kuna kitu mtu anakwambia lakini unaathirika kimawazo, si lazima uathirike kimwili, si ndio? Kuna baadhi ya watu ambao wanaume wamezoea na wanawake kuvunjana mioyo, mnaingilia hapo?
Kweli tunaingililia kwa sababu the moment you realize huyu mtu amenyamaza sana, hata akiwa kwa public haongei, you will have to know, kwa sababu sometimes, and that is why nilisema unapata mwingine amekuwa akipitia matusi, ile tunasema vita baridi.
Ehe.
So yule mtu you will recognize him, utajua haongei. So you try to get to understand that huyu mtu sababu yake ya kunyamaza ni nini. And you know, when you are free with somebody and you talk, Sasa utaweza kujua kwamba huyu amekuwa akipitia haya.
Wajua nimekuuliza hilo swali kimakusudi kwa sababu kuna rafiki yangu ndo huyu hapa, hata siko mbali, amevunjwa roho wiki kama 2 zimepita, na jamaa ameachana hata ile raha alikuwa nao kwa show ile, yani nikimwangalia naona jamaa amenyamaza tu.
Naam.
Namuuliza Jabali, mbona Jabali, tunachukua simu hapa lakini akili iko mbali. Ndio nataka usaidie jamaa kama hawa.
Sasa anafaa kuja tuongee and tutapata suluhu. Tukitoka hapa actually I'm sure atakuwa akismile.
Nitapata
Okay.
Na kuna hii kesi, a Nairobi lady has been ordered by Milimani Small Claims Court to pay her boyfriend shillings 23,000 after he sent him shillings 3,000 to pay for a taxi to attend the man's birthday, but the lady did not show up.
Naam.
But instead, yani msichana alitaka kushow up, si ndio? Kesi mpaka zifike huko kokoti bwana, na ni mapenzi, vitu za mapenzi mpaka zinafika kokoti. Mnahakikisha aje watu wapelekeni kokoti kwa sababu ya vitu kama hizi?
Hata before tufike hapo tunahakikisha kwamba there is openness na sisi wote tunaaminiana, and that is why nasema OSIAC and AACC tunahakikisha kwamba that kila wakati we have openness na tunaongea mara mingi.
Yeah.
Yes.
We have forums ambazo tunaongea, tunakaa chini, we enlighten people that at all cost we have to be talking, we have to make sure kwamba tunaelewana kabla tufike hapo. I'm sure that is a big case ambayo haifai kukuwa imefika hapo. Kama kungekuwa na maelewano hatungefika hapo.
Mimi huwezi kula fare yangu hata mimi.
Yeah.
Hapa hakuna kwenda mahali.
Oh, na
Venye ulituma mara ya kwanza.
wajua vile swali nimeuliza the wrong people. Nyinyi ni watu wa kanisa, eh? Kama vijana wa kanisa, si ndio?
Naam.
Kuna hao watu wa huku nje, hata msichana si demu yake, lakini anasikia kumtumia fare kuje ongee, labda wajua kuna huku kuna clubs mingi hapa Nairobi. Unasikia jamaa ametulia kwa club anafikiria msichana fulani, anasema acha nimpigie akuje, anampigia. Na ndo baadhi vitu zinasababisha kuwe na violence. Labda nimetuma leo nikanyamaza, kesho nitume ninyamaze, kesho kutwa nikituma usipokuja nitakutafuta kwa hali na mali, na naweza hata kukua hivi.
Yeah.
Ufikiri kwamba hizi ndio vitu zinasababisha hiyo violence?
Zinasababisha, lakini at first kama tu unafikiria mtu alafu unataka kumuona, mbona utume tu fare and you have nothing much, ni kumuona tu, unaona?
Wajua kuna
Sometimes desperation calls for a lot of bad things, kwa sababu umemfikiria tu, lakini si ati una haja naye, unataka tu umuone and then
Kuna ile company, wajua kuna kampuni ilikuwa Switzerland, iko na watu, kampuni mzima iko na wasichana na wanaume wa kurent. Wewe ukisikia uko desperate, unapiga simu kwa hiyo kampuni unasema nataka msichana mrembo, mweupe, yani atakuja tu akupee story, yani akupee company, si eti ni story nyingine, ni company. Unataka mwanaume, unapiga simu unasema nataka mwanaume kuja kunipea tu company. Yani kuna baadhi ya watu ambao wako na depression, wako na stress, wanahitaji tu company kuongeleshwa. Unaelewa?
Yeah.
Ndo unaona hao watu wanapiga simu, unasikia, niko na rafiki yangu anaitwa Ann, wacha nimpigie kuja nipe company bwana. Nimeboeka, Man City imepigwa. Imepigwa na Crystal Palace. Kombe lime wacha nimpigie kuja nipe company hapa kwa club bwana.
And that is where we go wrong, eh? Kwa sababu tunasema kwa kanisa ama any institution, most especially kanisa, it is the safe space, kwa sababu the company that you want haitatatua mashida yako yote. But the moment you are in the church, and that is why the OSIAC comes in, eh? The moment you are in church utaweza kupata even more details ama more company, utaweza kuwa relieved na mambo mengi than kuita yule mtu mmoja tu.
Kwa sababu whatever atasuluhisha is less than when ako katika kanisa. Yeah.
Na ukisema kanisa waja, ukienda hata hawaongei na wewe, wanakuona mwenye dhambi. Yaani umeenda kwa kanisa bana, yaani unatafuta company, wewe umekimbilia kwa, wajua zamani ilikuwa inajulikana kanisa ni place ya kuenda kupata refuge. Yaani ni mahali unakimbilia wakati kuna taabu. Lakini siku hizi kuna baadhi ya kanisa unaenda, mimi nimeshuhudia na macho yangu, unaenda umeketi, mumehubiriwa, wanakuja wakisalimia wale wanajuana. Bwana Yesu wanasalimia wale wanajuana nao, lakini wewe ni mgeni hawakusalimii bwana. Unauliza eti hata kule kwingine huku nje bwana, mimi hata hapa kwa kanisa sifurahiwi, hawanifurahii, wananiona mwenye dhambi labda.
I think you should try us, eh? Yeah. Kwa sababu we are very hospitable and
Kuna njia za kunikaribisha.
naam,
Nkorikani K24.
Mwanamke hafai kupata pesa ama hafai kushika pesa mingi. That is also violence economically. Kwa sababu pia yeye ana matumizi yake na ana majukumu kwa boma. So every time tunafaa we make sure that yes, it is gender based violence.
Hiyo ni violence. Hata our street children.
Ni kweli yote ni violence. As long as unafanya kitu sio sawa, it is violence, and that is why sisi kama youth tunasema we should stand and make sure that we are against this violence.
Hebu nipatie hii, eh. Nataka muthikiri nkwenda kuiguka video ngwete kanyani antu nkureana na antu batigethirwa bakinyanyasa waethirwa wi muntu muka kana muntu murume thani uyu nwe uyu nkumenya ikumire matana juu natamani kupatiwa jitete bana siku moja.
Si unajua umenitetea.
So do you think vijana mko na say kwa serikali?
Yes, we have. We have. Na ni lazima tuhakikishe kwamba the say that we have, it is heard and heard clearly.
Yes.
That is why
You may be speaking but hamna voice. Umejua kuna kuongea na kuzungumza.
naam,
Unaweza kuwa unaongea lakini hawasikii,
ni kweli. Wanasikia lakini hawasikilizi.
hawasikilizi.
So tunahakikisha kwamba as the youth na pia kama kanisa tumesimama, tumeongea mambo yetu na tumehakikisha kwamba yanafanyika na yanatimizwa, kwa sababu the moment we stand, the moment tumewacha kuogopa, it is the moment tumepata yale mambo tunataka.
Ndio.
Yes.
Nimekusikiliza kwa utubu na nimekusikiliza vizuri sana na kuna maswali ambayo yanamenijia. Vijana tumesema tuungane ili tupigane na hizi violence zinafanyika kwa vijana. Okay? Nikaangalia vijana hatuna umoja. Hatuna umoja. Hata vijana kwa shilingi 2 3 mkiamua tuungane, tutokee mjini tuseme, utaona kuna baadhi ya vijana. Wewe ni kiongozi wa vijana. Utapigiwa simu tu na kiongozi fulani Sakaja. Akwambia niko na 300,000 hapa. Wacheni hizo michezo. Nikuwekee wapi? Unampea bank account, unawekewa pesa na unanyamaza. Inasaulika tu. Angalia kama Morara Kebaso baada ya kuanza kuombaomba pesa kwa mtandao, sasa hivi anatukanwa. Si yule wa mtu walikuwa. Angalia hata hizi spaces za Twitter zilikuwa zinafanyika kila siku. Kuna baadhi ya influencers walitumiwa pesa wakanyamaza, sasa hivi hakuna space inafanyika. Mimi siamini vijana wako na umoja. Hata uniambie nini, vijana hawana umoja. Kuna mkutano tulikuwa tutengeneze Meru Kinoru, Maua Stadium. Tulikuwa tunakataana na hawa viongozi wazee, tumesema wazee wametosha kukaa kwa serikali, wacha sisi tukuje tu launch chama chetu kama vijana. Ilikuwa vikundi kama 10 za vijana, vikundi tofauti tofauti, viongozi tofauti. Vikundi kama 7 walijitokeza kwa vyombo vya habari kusema kwamba hatutaki kuenda kwa huo mkutano. Tukajua wamelipwa. Sasa kama vijana hatuna umoja, tutasaidikaje?
Lakini
Hiyo inaniudhi sana bwana. Mimi nataka vijana washirikiane.
ninafikiria if only tunajua what we want, and especially as the youth, we cannot be blinded by Some malicious things, eh? Kama ni pesa na tunajua we are ending this, tunajua tunataka mambo yawe laini, we are not supposed kuwa shaken ama diverted by the leaders, eh? Ama anybody else. And that is why sisi tunasema kama youths and the OSIAC and also the AACC that we must stand up.
Kana mzee hajui kula chakula hata kama siwezi kugonga. Kupika. Unajua chakula ndo kila kitu. Wajua sisi tuliagiria hapa. Tulishaangalia tukasema, nimesema tuko na mchokozi. Si unamjua? Unamjua. Si lazima tuseme. Si ndio?
Ni kweli.
So ulikuwa unaongea kuhusu kitu fulani.
Naam, nasema kama unajua ile kudunishwa tu, unaulizwa hata wewe unataka kitu fulani. So we need to make that awareness kwamba kila wakati tukifanya mambo tunakubaliana kwamba sisi wote
Niko hewani bwana, wacha kupiga simu ya studio. Kuna mtu anapiga hapa eh? Anapiga simu.
So tunafaa tukuwe na that awareness that we are all equal, na pia tunafaa kukuwa na majukumu sawa na wengine. Kwa hivyo kama there is this and that, we need tunakubaliana kwamba mambo yote kila mtu ako sawa.
Ona, Kawira Mwangaza alikuwa impeached.
But kila wakati
Ungana na host wetu Amina na Butita kwenye Next Superstar. Yani kila mtu amefika kutoka Kenya mzima. Kuanzia Mei 3 kwenye Rembo TV.
Wajua violence si lazima mtu akupigana.
Yes.
Mtu anaweza kufanyia kukuhurt hata mawazo.
Yes.
Mtu yani kuna kitu mtu anakwambia lakini unaathirika kimawazo, si lazima uathirike kimwili, si ndio? Kuna baadhi ya watu ambao wanaume wamezoea na wanawake kuvunjana mioyo. Mnaingilia hapo?
Kweli tunaingililia kwa sababu the moment you realize huyu mtu amenyamaza sana, hata akiwa kwa public haongei, you will have to know, kwa sababu sometimes, and that is why nilisema unapata mwingine amekuwa akipitia matusi, ile tunasema vita baridi.
Ehe.
So yule mtu you will recognize him, utajua haongei. So you try to get to understand that huyu mtu sababu yake ya kunyamaza ni nini. And you know when you are free with somebody and you talk, sasa utaweza kujua kwamba huyu amekuwa akipitia haya.
Wajua nimekuuliza hilo swali kimakusudi kwa sababu kuna rafiki yangu ndo huyu hapa, hata siko mbali, amevunjwa roho wiki kama 2 zimepita, na jamaa ameachana hata ile raha alikuwa nao kwa show ile, yani nikimwangalia naona jamaa amenyamaza tu.
Naam.
Namuuliza Jabali, mbona Jabali, tunachukua simu hapa lakini akili iko mbali. Ndio nataka usaidie jamaa kama hawa.
Sasa anafaa kuja tuongee and tutapata suluhu. Tukitoka hapa actually I'm sure atakuwa akismile.
Mtapata.
Okay.
Na kuna hii kesi, a Nairobi lady has been ordered by Milimani Small Claims Court to pay her boyfriend shillings 23,000 after he sent him shillings 3,000 to pay for a taxi to attend the man's birthday, but the lady did not show up.
Naam.
But instead, yani msichana ali. Alright, muthikiria ndeka ni mwitiere tuthira twekinya thaa 2.
Yes.
Okay? Twina